Sema umekula pesa kwa hoteli umemaliza. Wacha kujificha kwa kelele bwana. Wacha kupitia kwa watoto. Unapiga mtoto kofi leo ili mama ajue hapa ni kunoma, asiulize. Wanaume wacha hiyo ujinga bwana. Una fight as a man.
Yes. Ah. Eh.
Halo?
Hey.
Hata unajifanya mkali na hata wewe sio mkali.
Ah, ah. Usiulize. Usiulize.
Hautaki ulizwe.
Ah, ah.
Na kwa hoteli umeenda umekaa. Leta chapati mbili. Ongeza supu, iko supu. Katakatia ndani maandazi tena. Tuna unakula hujui na watoto. Halafu unatoka huko umekuja pie. Mama analeta mboga ni sukuma tu hata chumvi hajapata. Ukionja tu kidogo hivi. Hebu kuja hapa. Kuja hapa. Yaani mboga hata hakuna chumvi. Sasa unataka mke aende haina chumvi. Anasema sasa nitoa, alafu unamwambia tushughulike kama wanawake wengine. Unaona vile kuna sema? Ati ungeshughulika shughulika kama wanawake wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe foundation ya nyuma imekataa. Kumbe baba yako alitesa mama yako. Kumbe baba yako alikutesa. Sasa wewe unajaribu kucontrol mke, inakataa. Unajaribu kusaidie mke, inakataa. Unajaribu ulishe mke, imekataa. Wachana kulisha kwanza. Rudi nyuma, tengeneza madhabahu ili watoto wako waende vizuri. Rudi nyuma, tengeneza madhabahu ili watoto wako wafaulu. Rudi nyuma, tengeneza msingi ili watoto wako waende level nyingine. Wewe uishi maisha mbaya, unataka mtoto pia aishi maisha mbaya.
Fire.
Allow me to go deeper here sometime.
Yes.
Can I tell you something?
Yes, sir.
Sasa unajua leo nimeshuka tu kama mtume.
Kabisa.
Now I'm preaching as an apostle, not as a pastor.
Yes. No.
Niko nahubiri kama baba ya pastor. Unajua the meaning of an apostle is somebody who has been sent with discipline, with order, and with authority, and with no compromise.
Hallelujah. Yes.
That's an apostle.
Yes.
An apostle by calling, not by profession.
Hallelujah.
This boy is an apostle. He's 14, 15 years. You will hear. Glory to God.
Amen.
I'm an apostle by calling, not by profession.
Hallelujah. By profession.
That's why I cannot compromise with anything.
Amen.
I put things in order. If things are not in order, I make sure it's in order.
Trust.
Ana noli tayari na omboro oli chochi. Swalo mileta. Hamuja. Nawe kama furahi. Haya. Hallelujah.
Yes.
Are you hearing what I'm speaking? Now, kuna kitu nataka niongee usikie.
Hallelujah.
Kama wewe ulikuwa, yaani ulikuwa bila baba.
Yes, sir.
Ulikuwa bila nani? Baba. Ulipozaliwa, aidha baba alikuwa amekufa. Haukuona nani? Baba. Sasa ukakuwa tu na mama na mama, ukazoea sauti ya mama na ukazoea nani?
Ya mama.
Mama. Ndugu, siku utaoa utachukua mke yako kama mama,
Hallelujah. It's true.
because umezoea mama.
Sauti ya mama. Yes, sir.
Aha, niko na kanisa likinyamaza hivyo, najua sasa niko na spirit. Na kuna msichana ambaye hakuona baba ama alizaliwa na baba yake akakufa na hata mama yake akakufa ama akapotea, na huyo msichana akaenda akaishi kwa shangazi ama kwa mjomba, na wakamfanya akaishi maisha magumu. Wakapikanga huyo msichana, wakamupikanga, kukula ni mateso, wakamkuruta. Huyo msichana akioleka, wacha kumwambia nitakupika, huyo.
Anakuambianga ni uwe, kwa sababu kama kupikwa alishapikwa.
Yeah.
Sasa wewe unaishi na mtu ambaye hauelewi ameishi maisha gani.
Ehe.
Ndio unaonanga mwanaume mwenye aliishi na nyanya yake sio rahisi apite mke wake. Teaching good.
Yes, sir.
Mwanaume yeyote aliyoishi na nyanya yake kutoka mwanzo mpaka kubwa, mwenye alikuwa na provide upate hiyo kitu ni nyanya. Kila kitu mtoto hiyo ya mtoto yako, mtoto ya mtoto yako, mwana wa mwana wa mwana wa mwana wa mwana wa mwana wa mwana, hata kitu kikubwa na nunu mwana fanya hawezi kubeba hiyo mtu kumsaidia, ukakuwa na utoto. Sasa unaoa mke ungali mtoto, mke akiongea hapo hivi hata unaweza lala sitting room. Ukiona mwanamke anatoka pale mwanao sitting room, angalia kwenye alitokea, aliishi na nyanya. Haleluya!